Vipi?
Shikamoo mama mwenye nyumba.
Ah, shikamoo, shikamoo, shikamoo za nini hapa? Shikamoo, shikamoo za nini? Vipi, ulikuwa wapi?
Mama, naomba niruhusu basi hata nichukue nguo. Ona hali yangu, nionee huruma, nichukulie kama mtoto wako.
Nguo
Ni kweli nimekucheleweshea hela ya kodi, lakini sio uzoe vyombo vyangu.
Yaani wewe muda mrefu mimi nakutafuta, unasema uje uchukue nguo zako, nguo zako zipo nguo zako. Yaani hebu ondoka huko. Ondoka. Nisikuone hapa nyumbani hapa. Wewe vipi wewe? Ukitafuta hela ndipo uje utachukua vitu vyako humu ndani. Na kudai miezi hii mitatu.
Unaonekana kuchafu sana.
Chafu. Ushaanza mambo yako. Chafu si hapo kama hii sema kwa takataka ndio maana kuna pachafu.
Ndio tuende tukatembee tukatembee ndo huku. Ukuona sehemu nyingine.
Sasa hapa tunapita tu.
Angalia.
Hapa au nataka hapa nikubebe.
Haya, ona sasa kunavyonuka.
Umeanza pole.
Tuharakishe kunanuka hapa.
Haya.
Ila baby, ndo njia gani hizi?
Mama, hapa tu ni kipande hiki tu, ni hapa tu. Sema, hii dampo sio yani tu hapa. Sio angalia sio ndio takataka.
Yaani pachafu.
Unajua mitaa yetu, hizo yetu.
Yaani baby ni kunanuka. Njia hizi umezitolea wapi?
Hapo. Mtaani kwetu tena.
Kwani singepita hata kule?
Kule, kule tunapita piga nini?
Eh.
Kwa kuta nikwambie. Mimi nitakupa mbele.
Uniambie.
Nitaenda kupiga picha.
Niambie bana.
Sasa nakwambia na hospitali.
Niambie.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Sisi.
Kaka, vipi?
Vipi wewe?
Naona leo umekuja kututembelea.
Ah, kawaida sasa unajua tena.
Nikajiuliza ni watu wataka au vipi?
Wapi na yeye? Mnadaiwa?
Kudaiwa muhimu. Karibu.
Asante, vipi lakini?
Safi, uko poa?
Uzima kabisa?
Upo kabisa. Karibu ndani.
Ah, asante. Mdogo wangu utamkuta?
Ah, sina, ametoka. Vipi kaka?
Mdogo wangu msumbufu.
Jaribu kumpigia simu au.
Kwani katoka sanga?
Natoka muda kidogo. Mpigie simu.
Simu apokei, message ajibu.
Labda atakuwa mbali na simu.
Lakini alivyoondoka hapa si alikuwa na simu?
Alikuwa nayo ndio.
Sema yani itakuwa ni vile vile. Maana siku zote napiga simu apokei, natuma message ajibu.
Siku zote.
Siku zote.
Kwani kuna nini?
Aise, dadangu. Haya ni matatizo. Toka mama yetu atuache. Mimi na sina ni hivi na hivi. Yaani hataki kurudi nyumbani. Hataki kabisa hata kunisikiliza mimi kakake, hataki kabisa. Nimejaribu kukaa naye lakini wapi? Sasa hivi ndo hataki kabisa hata kupokea simu zangu. Kutuma kuchat hataki.
Kwani umemfanya kitu gani?
Hamna. Ni yeye tu yani mwenyewe anajiuliza shida nini kapata na nini mdogo wangu?
Maana mimi sijajaribu kumuuliza kuna shida gani.
Sasa mimi naomba nisaidie kitu kimoja. Kaa naye, wewe si rafiki yake. Najua wewe atakuelewa. Kaa naye, mshauri arudi nyumbani na kuomba.
Kwa shida nini?
Huyu kichaa vipi?
Hajakuumiza? Pole mama, sawa.
Umetumwa ulikotoka huko au?
Oh, shida nini mama, uone au?
Naomba mnisamehe ndugu zangu.
Shida nini?
Naomba mnisamee ndugu zangu.
Nilikuwa nakimbilia hili kopo.
Kokopo lipo hapa au?
Hapana, riziki yangu mipo kwenye makopo.
Kwa baadhi ni kopo au?
Sio kopo, lakini nimemgonga kwa bahati mbaya kwa sababu nina haraka.
Kwa hajakuibia wewe?
Hapana, ameshaniumiza lakini baby.
Pole.
Naomba unisamehe.
Kwa makini wewe.
Wewe
Mbona mshika mwilini tu ndio? Kwanza. Kwa bigi kwa makini nitakukanyaga usoni muone bwana.
anatia huruma kama kweli, kumbe ni mwongo. Haya ndo anakuaga vibaka hawa.
Kwa tuondoke kwanza.
Liangalie.
Achana naye mama, sawa?
Ashanikera. Yaani naomba tu tuende nyumbani.
Umeumia? Ah, pole.
Asante.
Kwanza amekuchafua kwanza.
Tena ameniumiza.
Wewe nenda kwa mwangalia nani? Sasa wewe.
Nitakaa naye sawa, najua atanielewa, ila nitaongea naye, ila sikukubali.
Mimi nakutegemea. Atakubali, yani usikie. Yeye atakubali. Wewe si rafiki yake. Mimi najua nakuomba fanya hivyo.
Sawa, ila nitaongea naye japo alipokuja hapa alisema shida ni wewe. Sasa sijajua kuna shida gani, maana sijamuuliza. Ila mimi nitaongea naye, akikataa siwezi kumfukuza.
Lazima shida ni mimi. Asante sisi.
Haya, karibu.
Si tupo.
Haya, karibu sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa kufika salama. Sasa nimepata hata hiki chuma nikauze, nipate hata hela ya kodi pamoja na yule dada. Maana sio kwa ile. Nisaidie Mungu wangu.
Umejaa chuma makopo? Chuma gani bosi? Mbona sielewi chuma yako ya leo?
Ukielewa hicho chuma dadangu, chuma kigumu, kizito.
Chuma imejaa kutu kama nini yani? Chuma gani bosi?
Sasa kutu hizi hamna kutu hapa.
Sielewi kabisa chuma ya leo.
Kimekaa muda mrefu tu kwenye vumbi hiki, ila hamna kutu.
Nitolee tuone vyuma vingine hapa.
Mimi na vyuma stili.
Oya bro, chuma gani? Chuma kweli hii? Mbona ieleweki kweli ni chuma hii bro? Kweli ni chuma hii? Hata ieleweki, yani sijaielewa kabisa.
Hebu nitolee vingine mwenyewe. Brother, chuma hii kweli?
Wewe.
Pole.
Hebu njoo ubebe hii.
Yaani nimefika hata sijapumzika.
Pole tu.
Pole na kazi lakini.
Alafu kabla hujaingia ndani,
Nini tena?
shoga, nilikusubiri
Nimesubiri tena tuondoke au?
kwa hamu. Tuondoke tuende wapi?
Niambie maana unajua rafiki yako anapenda safari.
Shogangu, kaka yako kaja.
Kaka amfuata nini hapa?
Ndiyo kaka.
Na ulimruhusije aingie humu ndani?
Mbona unanifokea?
Nini?
Amekuja anakutafuta wewe.
Amefuata nini? Anatafuta mimi ni mtoto mdogo.
Yaani kwanza nahisi naishiwa nguvu sijui
Haya, wewe ukishiwa nguvu mimi nizimie.
hivi. Kwa nini upokee simu za kaka yako?
Yaani ungejua kama kaka ni mnafiki, mnafiki. Yaani hata usingeruhusu nipokee hizo simu zake. Yaani sitamani hata kumuona. Ndio maana nakushangaa kwa nini umemruhusu hadi ameingia humu ndani.
Umesema mnafiki kaka yako.
Yaani wa kutupwa. Yaani sitamani hata kusikia hilo jina. Sijui Alphonse sijui nani. Yaani nimekwambia hivi. Ngoja nikwambie siri moja. Sina ndugu, yaani sielewi duniani hapa kama nina ndugu. Sijui ni kaka nina kaka. Hapana, niko mwenyewe. Juu ya Alphonse hatujazaliwa tumbo moja.
Nini?
Ndio nakwambia hivi.
Sina una siri.
Nisikilize, wewe ndio umetaka kujua kuhusu sijui sipokee simu za kaka. Sasa ngoja nikwambie ukweli. Japokuwa sikutaka kumwambia mtu yoyote. Ilikuwa mimi siri yangu na hiki kidani nakiona. Huyu ndo mama yangu, hii ndo furaha yangu. Kaka ndo amesababisha kifo cha mamangu. Sijui unanielewa?
Alphonse? Sio kweli, sina. Sio kweli. Najua hizo ni hasira tu. Tulia.
Sasa hasira za nini? Naweza nikamchukia mtu kama hajanikosea?
Emsikia. Yuko wapi yule jamaa namkutaga siku zote hapa?
Msubiri bosi, mimi siwezi nikaipokea hii chuma, labda msubiri bosi. Siwezi nikaipokea kabisa.
Sasa namsubiri mpaka saa ngapi?
Wewe msubiri hapo. Bosi mwenyewe huyu hapa.
Au umefika dogo vipi?
Ah, tajiri, habari ya kazi?
Kama kaa vipi? Safi.
Nimeleta chuma hiki hapa, mkisambaza hiki.
Bosi, angalia chuma yenyewe haieleweki kama ni chuma au plastiki, sijui nini, imejaa kutu kaa nini yani.
Dogo, hii ni chuma, hii ni chuma au kutu? Eh?
Chuma kigumu hicho.
Chuma au kutu? Mbona vyuma vimejaa kutu? Tuone vingine.
Angalia hiki hapa, chuma kizito hiki.
Kutu, kutu kibao dogo, tutafanyia nini?
Hiki hapa.
Tutapimaje sasa chuma kina kutu kibao?
Hamna chuma hapa, hamna chuma hapa bosi, hamna chuma. Hapo hii ni kazi, hamna chuma hapa. Hatuwezi tukapokea hii chuma.
Dogo umeleta kutu leo. Mbona wewe unaleta vyuma vinaeleweka?
Acha nikubali nimeleta chuma cha kutu, lakini naomba mnisaidie basi.
Sasa tukusaidiaje chuma kimekaa kutu hivi? Eh?
Naomba nisaidie, nina shida, yani nina shida, ingeamua nikueleze matatizo yangu hapa blaza.
Haya, mpimie hapo.
Semaje hivyo blaza, hata siku nyingine nakuletea chuma, najua chuma unachukua.
Chuma wapi? Chuma mbovu hiyo.
Sio chuma mbovu. Na vyuma ni adimu mtaani. Mngejua tunavyohangaika kuvipata hivi.
Muda pima.
Hawezi. Alphonse hawezi.
Ndio maana nimekwambia hivi, huyu ndo ndugu yangu. Kama na umenichoka, mmeamua mpange njama ya kunifukuza na kaka, niruhusu naondoka.
Basi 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 basi.
Maana naona kama pengine amekwambia mfukuze atarudi nyumbani.
Basi.
Mimi naweza nikaishi hata porini.
Basi. Sio hivyo rafiki yangu. Mimi siwezi kukuchoka wewe, siwezi.
Japokuwa furaha.
Siwezi. Lakini Alphonse alisababishaje kifo cha mama?
Yaani hii dunia siache. Sijui ashirikiana, sijui na baba, mama yangu. Leo huyu anasema nirudi nyumbani ili akanimalizia na mimi au
Unanichanganya wewe. Yaani unanichanganya kweli.
alitaka mali nimemwachia. Sasa anataka na mimi au mwambie animalizie na mimi.
Kaka yako, baba yako. Sasa mbona sielewi mimi?
Ndio maana nimekwambia huyu ndo mama yangu, hii ndo furaha yangu, hiki unachokiona. Sina ndugu mwingine wa kunipa furaha zaidi. Lakini Alfonso ameanza kutoka wapi? Kwa hiyo mimi uniamini, unamwamini Alfonso?
Ah, sijasema hivyo rafiki yangu, unajua tu yaani hivyo tu yaani kufikiria.
Naomba kwa nipumzike. Sasa nikivua.
Poa. Wewe nenda tu ndani, mimi nitabeba zote. Ja, nakuja huko huko. Mungu wangu. Alfonso. Hebu nikamuulize vizuri maana naona kama sielewi. Sijui.
Kiache kitulie kwanza.
Kilo moja hapa bosi.
Bosi hapa.
Kilo moja, angalia mwenyewe. Kilo moja hapa bosi, hebu shusha.
Shusha, shusha. Ushushe kwanza.
Mzigo wenyewe hujaeleweka huu.
Sasa dogo hapa nakupatia 2,000 sawa.
Blaza, palikuwa na kilo 10.
Nakupatia 2,000. Tunaelewana.
Blaza, hapana, hata kama chuma kibovu, naomba ni sikatai hela na shida na hela, siwezi nikakataa, lakini naomba nibalansie basi, niongezee hata shilingi 1,000.
Shika kwanza hiyo. Dogo nakataa hela. Sasa hela hii hapa ushike au nikubalansie shilingi ngapi? Eh?
Niongezee hata shilingi 1,000.
Shika kwanza, shika kwanza hapa.
Chuma mbovu hii brother, chuma mbovu haieleweki kabisa, haieleweki.
Umeleta kutu, umeleta kutu
Hii sio chuma,
Dadangu vipi?
hii.
imejaa kutu hii brother. Ah, tulia huko.
Umeleta kutu hii ndugu yangu.
Nisaidie basi blaza.
Ndio nimekupa hiyo hela. Siku nyingine nitakubalansia nakupa
Haya basi, mimi nakubali kwamba leo nipe 2,000, lakini blaza, kama ni mtu ambaye nakuletea vyuma kila siku na shida kidogo, naomba nisaidie 20,000, alafu mimi nitakuwa naleta vyuma kidogo kidogo.
yaani kukopesha
Yaani nipe 20,000 leo, kesho nikileta chuma au nikileta makopo, wewe utakuwa unakata kwenye hela ambayo umenipa leo.
utaleta baada ya muda gani?
Yaani kuanzia kesho.
Nyie machokolati ukiwapa hela huwa mrudi. Mnaenda kufanya kazi na watu wengine.
Alafu blaza, ni riziki tu, mimi sio
Atakimbia huyu bosi, atakimbia huyu.
Utakimbia hautarudi, hautarudi.
chokolaa. Mimi sio chokolaa blaza, natafuta kwa jasho langu.
Tukiwapatia hela huwa mrudi, ndio maana tunashinda kuwaamini.
Naomba nipatie basi, mimi niamini. Wewe sisi tuna mawasiliano yangu,
Atakimbia kama yule wa juzi.
Utakimbia, utakimbia.
utanipigia. Wewe una mawasiliano yangu, utanipigia.
Hii ni kazi, hii ni kazi dogo sawa.
Mimi ni mteja wako.
Naweza nikakuachia leo hela na ukakimbia, nitakupata wapi?
Wewe si unajua napoishi mimi.
Mpatie bosi, nitamfuatilia mimi mwenyewe.
Na pale siami, yani siami.
Mnazinguaga nyie, tunajua.
Hamna.
Haya, sikia, nakupatia hii hela. Ile nakupa siku ngapi?
Mbili.
Mpatie, nitamfuatilia mimi mwenyewe.
Siku mbili. Ulete hicho chuma sawa, na kile kinaeleweka, sio kutu kama hili sawa.
Sawa. Naleta chuma stili kabisa.
Baada ya siku mbili fanya kazi sawa.
Lazima nipambane.
Usije ukapotea huko basi.
Nashukuru kwa kunisaidia. Eti
Ah, beba mwenyewe achana nao.
haina shida bana. Mbarikiwe jamani.